Karibu katika MCL Matukio leo Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2017. Na kuletea habari hizi, jina langu ni Alex Malanga. Wasiwasi umewakumba baadhi ya watu kufuatia taarifa kuwa mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu una mpango wa kupunguza uzalishaji kwa takribani nusu ya kiwango kinachozalishwa kwa sasa. Habari iliyoandikwa na gazeti la The Citizen leo inaeleza kuwa mgodi huo umechukua hatua hiyo ili kukabiliana na makali ya agizo la serikali kupiga marufuku usafirishaji wa makinikia nje ya nchi. Asa Mwaipopo amesema wamelazimika kuwapunguza wafanyakazi wengi na kubadili mfumo wa uzalishaji ili kuhakikisha kampuni haipati hasara. Amesema kutokana na hali hiyo, uzalishaji wa dhahabu utashuka kwa takribani nusu. Hilo halitaathiri ajira tu, bali hata kiwango cha kodi na mrabaha ambao serikali hupata kitapungua. Kwa upande mwingine, ushuru kwa manispaa ulipo mgodi huo nao utashuka, na pia huduma nyingine za jamii zinazofadhiliwa na mgodi huo nazo zinaweza kuathirika. Mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji leo amerejea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kesi yake ya matumizi ya dawa za kulevya. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Kesi ya kutumia dawa za kulevya aina ya heroin inayomkabili mfanyabiashara maarufu nchini Yusuf Manji imeshindwa kuendelea kunguruma katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hadi Septemba 25. Kesi hiyo imepangwa kuendelea kusikilizwa kwa ushahidi wa upande wa utetezi na kwamba mashahidi wapo tayari. Wakili wa serikali Timon Vitalis ameeleza kuwa yeye anataka kusafiri mchana na kwa kuwa kesi imechelewa kuanza kusikilizwa hawezi kuendelea. Wakili Mungula ameomba kesi hiyo ipangiwe siku 3 mfululizo kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kwa ushahidi wa upande wa utetezi kuanzia Septemba 25, 26 na 27 mwaka huu. Manji anadaiwa kuwa kati ya Februari 6 na 9 mwaka huu katika eneo la Upanga Sea View Ilala alitumia dawa za kulevya aina ya heroin.
Watanzania 13 waliokuwa kwenye basi wamefariki na wengine 8 kujeruhiwa vibaya baada ya basi hilo kugongwa na lori. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Augustine Olomi amethibitisha taarifa ya ajali ya gari hilo iliyotokea Uganda na kuhusisha basi aina ya Costa lenye namba za Tanzania na lori la Uganda ambalo lilikuwa limetokea Dar es Salaam. Kamanda Olomi amesema Watanzania hao walikwenda Uganda kwa ajili ya shughuli ya harusi, lakini hakuwa na taarifa zaidi kuhusiana na eneo walikoenda nchini humo. Gazeti la Uganda la Daily Monitor limeandika mtandaoni kwamba Watanzania hao walikwenda Uganda kwenye harusi ya binti yao Dr. Annette Ibingira ambaye amefunga ndoa na Mganda Dr. Treasure Ibingira. Majeruhi walipelekwa hospitali ya Nkozi kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye walipewa rufaa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mulago. Maiti zote zilipelekwa hospitali ya Gombe. Na katika michezo, Simba kama kawaida imeendeleza wimbi la ushindi baada ya kuifunga Mwadui FC mabao 3-0 jana Jumapili uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Huo ni ushindi wa pili kwao, na wachezaji wa kikosi hicho Emmanuel Okwi, John Bocco wamezungumzia ushindi huo na namna wanavyojipanga kwa mchezo ujao.
Mabao mawili leo.
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu na kuwashukuru wachezaji wenzangu na mashabiki wote ambao wamejitokeza kwa wingi, mashabiki wote wa Simba tunawashukuru sana vile vile. Tumefanikiwa kupata point 3, sasa hivi game imeisha, tunaangalia game inayofuata.
Na umepokeaje kwanza kupata uchezaji bora wa mwezi uliopita?
Ni vizuri kwangu, ni changamoto kubwa kwangu, inanipa nguvu za kuongeza kupambana zaidi na kusaidia timu yangu.
Na nini mipango yako sasa? Umekuja vizuri, umeanza msimu ukiwa unaifungia Simba mabao mengi.
Kwanza mimi kwa sababu sio kazi yangu mimi mwenyewe, sio juhudi zangu kama mchezaji mmoja, ni timu kwa pamoja wananipa ushirikiano mzuri. Sisi ni kuendelea kupambana na kuhakikisha tunapata point 3 kila game.
Baadaye ataanza pia, nafikiri ametoa hii sasa anaweza kuanza kufunga magoli sasa. Na ukimuona alikuwa anatumika sana mbele pale, anapisha wengine wanafunga, kitu ambao ilikuwa kizuri sana. Na wale wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi, nafikiri sisi wachezaji sio kupata na sio pressure, kwa sababu kazi tunayofanya tuna utaalamu ndani. Hawezi kuwa kwa pressure ya mshabiki kwa sababu aseme huyu sababu acheze. No, we are professional coaches. Ana kitu ambao tunapofanya ndio hicho ambao kiko kwa mpira.
Kufikia hapo MCL Matukio Inatia nanga kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na habari nyingine nyingi ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.